Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Ayuha almuslimun, i'lamu anna fi yawmi Ashura, jueni ya kwamba katika sunna ya Ashura, jueni kwamba katika siku ya Ashura mwaka wa 61 Hijiria aliuliwa mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kipenzi chake, katika ardhi inayoitwa Karbala. Hili ni jambo ambalo halimfurahishi yoyote, na Waislamu hawafurahikii jambo hili, japo tutakuja kuona huko mbele kuna wanaofurahikia. Hawafurahikii jambo hili, kuuliwa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuuliwa kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mauaji ya kikatili kabisa. Naam, na watu ambao walikuwa wanadhani kwamba wao wanafanya haki, kumbe walikuwa wanafanya udhalimu mkubwa sana. Watu katika tukio hilo wamepita katika mapito matatu, yani wamegawika katika sehemu tatu. Kuna makundi matatu kuhusiana na kifo cha Husaini. Watu wanasemaje? Nini msimamo wao? Hunaka man yarawna annahu qutila bihaqqin, kuna watu wanaoona kwamba Husain radhiallahu anhu aliuliwa kwa haki, wa annahu radhiallahu anhu kana kharijiyan, na kwamba yeye eti alikuwa ni khawarij ala al-imam, ametoka kwenye toa ya imam, wa arada shaqqa asa almuslimin, na kwamba eti alitaka kuvunja muungano wa Waislamu. Waqalu, wakasema kwamba wakad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man jaakum wa amrukum ala rajulin wahidin, atakaye kujieni hali ya kuwa jambo lenu liko juu ya mtu mmoja kiongozi wenu, yuridu an yufarriqa jamaatakum, anataka kufarakisha jamaa yenu, faqtuluhu, basi muweni, kainan man kana, yoyote awaye, yeyote yule atakayekuwa muda wa kuwa anawakuta nyinyi mko kitu kimoja, anataka kuwafarakisheni, muweni. Faqalu wal Husainu arada dhalika, wakasema na Husaini alitaka hivyo, faqatluhu sahihun, kwa hivyo kumuua ni sahihi. Wa hadha qawlu nasiba, kauli hii ni ya kundi ambalo linaitwa an-nasibia, alladhina yubghidhuna ahla albayt, ambao wanawachukia watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na Husaini akiwa ni miongoni mwa watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu ambao wanawachukia watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ambao wanaona kwamba kuuliwa kwa Husaini ni sawa sawa. Wa hunaka man yaqulu huwa al-imam, kuna wengine wanasema, ni kundi la pili, wanasema kwamba Husain ni imamu alladhi yajibu ta'atuhu, ambaye inawajibika kumtii. Wa kana yajibu an yusallama ilayhi al-amr, na ilikuwa inatakikana yeye ndo apewe utawala na uongozi. Wa hadha qawlu shia, na hii ni kauli ya mashia, wao wanaona hivyo. Amma qawlu ahli alhaq, kauli ya watu wa sunna, ahlu sunnati wal jamaa, yaqulun, wao wanasema, ambao ni mimi na wewe, wanasema innahu qutila madhluman, hakika Husaini radhiallahu anhu aliuliwa kwa dhulma. Walam yakun mutawaliyan lilamr, lakini hakuwa ni mwenye kutawalia uongozi bado, yani hakuwa imamu kipindi kile. Wala kutila kharijiyan, wala hakuuliwa hali ya kuwa ni khariji radhiallahu anhu, bal kutila madhluman shahida, bali ameuliwa kwa kudhulumiwa na ameuliwa akiwa ni shahidi radhiallahu anhu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema Al-Hasan wal Husain sayyida shababil janna, Hasan na Husain ni wakubwa wa vijana wa peponi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, yatakikana tuyajue haya na tuyafanyie kazi. Pamoja na hayo, zikazuka bidaa nyingine. Kuna bidaa mbili ambazo zimezuka baada ya kuuawa Husaini radhiallahu anhu, tutazisema hapa kwa haraka haraka. Bidaa ya kwanza ni hii tulioisoma hapo nyuma, idharul huzn yauma Ashura, Kuonesha huzuni siku ya Ashura na fi kulli sana, katika kila mwaka na kurudia rudia, walbuka, na kulia sana, wallatmu, na kujipiga piga, bali saa ingine kujichana chana na kujiadhibu, wa ghairu dhalika min almunkarat, na mengineyo katika maovu mengi, na kuwatukana wasiohusika katika jambo hilo. Jambo hili ambalo wanalifanya Arrafidha ni uzushi mkubwa ambao ulizuka baada ya kufa Hussein radhiyallahu anhu, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bida ya pili, kuna watu ambao wao wanafurahi, bidatul farah wasurur, ni bida ya watu ambao wao wanafurahia, tena wanagawa na vitu vitamu vitamu, tauzi'il halawa, wanagawa vitu vitamu vitamu na kufanya sherehe yauma maktali al-Husain, siku ambapo aliuliwa Husaini. Wakifanya hivyo eti raddan lima yafaluhu Rafidha, wakitaka kuwaradi na kuwajibu yale ambayo wanayafanya Mashia, kama vile wao wanahuzunika, basi wao wanafurahi. Wa hadha khata'un kabirun, na hili ni kosa kubwa, haitakikani kufurahi. Fa innal bid'a, kwa sababu hiyo bid'a walioizusha Mashia, la turaddu bibid'atin, haijibiwi kwa bid'a, yani bid'a haijibiwi kwa bid'a. Wa innama turaddu biiqamati sunna, bid'a inajibiwa kwa kusimamisha sunna. Wa turaddu bilhujja, na inaradiwa kwa hoja na dalili mbalimbali, lakini sio eti mtu kafanya bid'a fulani na wewe ufanye bid'a ili kumjibu. Kwa hiyo inatakikana tutanabahi katika hilo na tuwe macho. Dini yetu iko kwenye hatari ya kuvamiwa na watu ambao si wahusika wa dini hiyo. Kwa hivyo siku ya Ashura ambayo siku hiyo aliuawa Hussein radhiallahu anhu, imeafikiana na siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alihimiza watu wawe wanafunga. Ahlu sunna wanafunga. Saumu yetu sisi siku ya Ashura hatufungi kwa sababu ya kuonesha furaha kama wanavyotuzulia Arrafidha. Sisi hatufungi kwa sababu ya kuonesha furaha ya kuuliwa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innama, isipokuwa tunafunga na nasumu iktidaan li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sisi tunafunga kwa kumwiga na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, haithu kana yasumuhu, pale ambapo yeye mwenyewe alikuwa anafunga, wa hatha ala siyamihi, na akahimiza watu wafunge siku hiyo, na akasema ina malipo makubwa kwa watakaofunga. Kwa hivyo yaumu Ashura ni kesho, siku ambayo ni sunna kufunga. Ukifunga kesho basi ufunge na kesho kutwa ili kutofautiana na Mayahudi, na kama umefunga leo basi ufunge na kesho, na ufunge na kesho, siku mbili zinakutosha kufanya hivyo. Baadhi ya ahlul ilm wanasema pia unaweza ukafunga siku tatu, lakini iliyo bora ni kufunga siku moja kabla yake au siku moja baada yake. Wallahu aalam. Allah tujalie tuwe ni wenye kusikia maneno na kufanyia kazi yale yaliyokuwa mazuri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabahu birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira.